Habari, naitwa Judith Mwanri. Mimi ni Airbnb host kwa takribani miaka 5 sasa, na pia na host kupitia booking.com. Kwa kipindi cha tangu mwaka 2022 mwezi wa 6 nimeanza kufundisha kutoa mafunzo mbalimbali kuhusiana na Airbnb, inafanyaje kazi, unawezaje kutengeneza hela, na ninakutana na wafanyabiashara mbalimbali ambao wanafanya Airbnb, lakini pia nakutana na watu ambao wana nyumba lakini hawafanyi Airbnb. Pia nakutana na watu ambao wanapenda kufanya Airbnb lakini hawana nyumba. Sasa nataka nikwambie kwamba kuna fursa kwa kila mtu. Kwa watu ambao wanafanya Airbnb tunawasaidia waweze kuipatia zaidi Airbnb. Kuna mtu anafanya Airbnb lakini ana pricing strategy ambayo sio nzuri, au hajui ni vitu gani afanye ili apate booking zaidi, labda hajawa super host ndani ya miezi 6. By the way, unaweza ukawa super host. Na super host ni kwamba nyumba yako inakuwa inaonekana juu sana, kwa hiyo unakuwa unapata booking nyingi kwa sababu mtu akiingia tu kwenye Airbnb akisearch lile eneo anaona nyumba yako. Lakini pia kwa wale ambao hawana ujuzi, wana nyumba lakini hajui kuhusu Airbnb, tunawafundisha namna gani unaweza kufanya Airbnb. Ila pia kuna wale ambao hawana nyumba kabisa na wanaipenda sana Airbnb, so pia tunawaelekeza ni namna gani wanaweza wakamshawishi mtu kuweza kumpatia, kumwamini, kumpatia nyumba yake ili aweze kufanya Airbnb. Na according to Airbnb wenyewe wanasema kwamba asilimia 70 ya watu ambao wanafanya Airbnb hawana nyumba, hawamiliki nyumba. Wao wanafahamu tu Airbnb inafanyaje kazi, wanaifahamu app. Of course, sisi ni Generation Z pamoja na millennials ndio watu ambao tunaifahamu zaidi namna ya kutumia mitandao, na fursa hii imekuwa ni kubwa sana kwetu. Kwa mfano Marekani, it's a career kabisa, watu wanatengeneza pesa kupitia Airbnb. Mtu anajiita Airbnb host, Airbnb experience host. Kuna namna mbalimbali unaweza kufanya Airbnb bila hata kuwa na nyumba na bila hata kuhusisha kumlaza mtu. Kuna kitu kinaitwa Airbnb experience hosting, ambapo hii ni matukio ya kusisimua. Una organize tu tukio lako, unaweza ukapeleka watu Kilwa, Bagamoyo, Zanzibar, na watu wanalipa kwa ajili ya huduma kama hiyo. Lakini sisi tunajikita zaidi kwenye mambo ya Airbnb stay hosting, ambapo tutakufundisha namna gani unaweza ukamshawishi mtu kuweza kukukubali, kukuamini na nyumba yake, namna ya kutengeneza reviews ambazo reviews ndio mtaji wako mkubwa. Hata ikitokea labda umepartner na mtu kwenye nyumba yake and then mkashindwana, wewe unaondoka na reviews zako na ratings zako za wateja wako, unaweza kuanza ile biashara sehemu nyingine. Hata kwa mfano ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa unafanya Airbnb Dar es Salaam, unataka kuihamishia kwenda Arusha, unaweza ukafanya hivyo, unaweza kuihamishia kwenda Zanzibar, unaweza ukafanya hivyo. Mtaji mkubwa ni reviews na ratings. Lakini pia kuna marketing techniques ambazo tunazitumia kufanya Airbnb. Tulioanza miaka ile ya nyuma, mimi nilijoin Airbnb 2015, lakini nilianza Airbnb April 2018. Wale ambao tulijoin kule miaka ya nyuma kabla ya naweza kusema kabla 2019 labda hivi, Airbnb ilikuwa rahisi sana. Unaweka nyumba and simple, unapata mteja. Lakini after hapo katikati 2019 kidogo walifanya updates nyingi na watu wakawa wana join sana, na Airbnb wenyewe pia wakahamia huku Africa, walifungua wana hotel zao wenyewe South Africa, so they made it very competitive kuwa a host. So even after the corona ilivyokuja, watu wakawa hawa travel sana. Airbnb is really hard, so you need to do marketing. Kuna watu naona wanafanya marketing sana on Instagram. You need to post, to put your house kwenye Google My Business. There's a lot of marketing techniques za kufanya. Hata namna ya kupiga picha nyumba yako, kuna hues fulani, kuna tones fulani za kutumia kwenye kuweka picha kwenye Airbnb yako. Kuna maneno, the right words za kuweka. Kuna mambo ya cancellation policy, kuna kutumia platforms kama AirDNA kupata takwimu sahihi. Kuna Price Labs, kuna vitu vingi sana vinavyoenda, kuna vinavyoingia kwenye kufanya Airbnb. Lakini kikubwa zaidi ambacho wengi kinawatatizaga, lakini sio tatizo kubwa sana. Unaweza ukafanya mwenyewe, ukafanya trial and error, ukaweza, lakini to take you a year, 2 years, 3 years kuweza ku learn this, lakini you can have a cheat code, you can learn it from someone, ukalipa hela uka learn from someone namna ya kuprice nyumba yako. Tuna Excel sheet ambayo tunaandaa pamoja na wanafunzi wetu wakati tunawafanyia training.
Na Excel hiyo inakusaidia wewe kama either umefanya arbitrage, maana yake kwamba umerent nyumba ya mtu unafanya Airbnb, au wewe ni owner wa ile nyumba, au unafanya co-hosting, au labda wewe ni property manager kwenye Airbnb, au hata kama unafanya experience hosting, tunakufundisha ni namna gani unaweza kufanya Airbnb na kuiprice ili upate faida, kwa sababu this has been a pain kwa watu wengi, especially wale ambao hawamiliki nyumba. Unakuta unafanya marketing, unafanya vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku unaona sasa unapata hela kidogo. So we're going to teach you how to price. So nafundisha kwenye vikundi, mataasisi mbalimbali, nimesha train kupitia majukwaa mbalimbali. Mwaka jana sana sana nimetrain mpaka watu Nairobi, nimetrain watu kwenye ilikuwa ni wiki ya sayansi ya mwaka jana, tukafanya training kupitia taasisi inaitwa Youth Investors. Tukafanya training kupitia tukafanya training na wanafunzi wa UDOM kupitia Dot Tanzania, project ilikuwa nafanya Dot Tanzania, ilikuwa sponsored na embassies mbalimbali. So naamini kwamba kupitia mikono yangu, mikono yetu, nipo na wakufunzi mbalimbali pia, tunakuwa maximum watatu. Kupitia mikono yetu unaweza ukawa host, na host wetu wamefika mpaka status ya super host. Last year December kuna host mmoja ni mama mtu mzima mstaafu, amekuwa super host kabisa. And watu ambao wana host, wanajifunza kupitia sisi na wanaishia kuwa host, wana experience occupancy ya mpaka 80% kwa mwezi. Maana yake katika siku 30, siku 20 ya siku 30 zinakuwa zimejaa. Maana yake hizo ni siku nyingi sana. Ukienda kwenye mtandao wa AirDNA utaona occupancy rate ni 40% kwa Dar es Salaam, na kwa maana kwamba hosts wetu wengi wanapata matokeo mazuri, na wale ambao hawana nyumba ambao wanafanya kitu kinaitwa co-hosting wana experience kitu kinaitwa kutengeneza mpaka $30 per night. Kwa walioko Zanzibar wanatengeneza mpaka $50 per night na hawamiliki nyumba kabisa. Co-hosting ni namna ya kufanya Airbnb na hauhitaji kumiliki nyumba, na unaweza mkawa hosts mpaka watatu kwenye mtandao wa Airbnb. Na labda nilifafanue zaidi kwa sababu sisi ufundishaji wetu sana sana unajikita zaidi kwenye co-host. Co-hosting ni kitu fursa kubwa sana kwa kweli, na ni career kubwa sana nchini Marekani na nchi zingine zilizoendelea. What is co-hosting? Host ni mwenyeji. Kwa hiyo ukiwa unampokea mgeni wewe unaitwa host. Co-host maana yake mnakuwa mko wawili au watatu. So kwenye co-host kitu gani kinatokea ni kwamba wote watatu au wawili mnafungua account kwenye Airbnb, na mkishafungua account hiyo na wote mnaweka payment details zenu, na mkishaweka payment details zenu, kinachofuatia ni kwamba mnasubiria kupata mgeni, mnafanya marketing na mnakuwa msha list your house na nini kila kitu. So mnasubiria tu mteja kuja. Mteja anapokuja mnakuwa mmegawana majukumu. Kuna mmoja ambaye anakuwa anamiliki nyumba, kuna mwingine ambaye anakuwa anawajibu wateja online, labda mnaweza mkawa na watatu ambaye pia ndo anawapokea. Kwa mfano mnakuwa mna caretaker ambaye yuko pale ambaye naye anakuwa na account, au mnaweza mkawa na host wawili and mmoja anakuwa ndo mwenye nyumba, mwingine anakuwa ni ndo anapokea wageni pamoja na kuwajibu mtandaoni, assuming kwamba yule mwenye nyumba labda yuko busy sana na vikao na nini, anasafiri, kwa hiyo hana muda wa kunani. Kwa hiyo hela inapokuwa imeingia, mnakuwa mmesha agree kwenye platform pale kwamba huyu mmoja atachukua labda asilimia 15 au 20 au 30, na huyu mwingine atachukua asilimia 70 au 85 au 90. Na kwa rates za sasa hivi kwa Dar es Salaam zinaenda asilimia 15 mpaka 20. Kwa Zanzibar co-host wanachukua asilimia 20 mpaka 35. I know a host in Arusha ambaye tulikuwa tunaongea naye. Tuna group la Airbnb hosts by the way, for East Africans, Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, Rwanda, Burundi. Na I know a host in Arusha ambaye yeye anachukua mpaka asilimia 40 na ni host mkubwa. Kuna mmoja, yes, kuna mwingine yuko Zanzibar, colleague of mine pia, yeye anachukua asilimia 30 na yeye hamiliki nyumba kabisa. Hamiliki nyumba kabisa, and this guy has over 700 reviews on Airbnb. So nawakaribisha tena kwenye workshops zetu. On 4th of March we're having a session ambayo itakuwa ni free hapa Kijitonyama. I'll share the link with you hapa chini, Google Map link pamoja na link ya kufill in our forms. Karibuni sana. Unfortunately tuna spots 20 tu. Tunategemea kwamba huko mbeleni tutakuwa tuna spots zaidi, na session hii ya Kijitonyama ambayo ni free Sana sana inalenga wale watu ambao hawajui kabisa Airbnb ni kitu gani, yaani mtu ambaye ni mgeni, kwa sababu the details, the deep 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 details tunategemea kuwa na sessions huko mbeleni ambazo zitakuwa paid sessions, lakini kwa hii free session itakuwa ni mostly kwa ajili ya wale ambao hawajui Airbnb, hawajui kuisikia, labda wanaisikia lakini hawajui wanajiungaje, hajui yani zile the basic itinerary kabisa. So nawakaribisha sana ofisini kwetu Hamia Hapa, na hopefully tutaweza kujifunza zaidi.